Party, Senior Counsel James Aggrey Orengo, Senior Counsel Omogeni na waalikwa wote. Mimi nitakuwa na maneno machache. Kwanza nichukue nafasi kumpongeza kakaangu, ndugu yangu Ndindi Nyoro. Unajua, kama watu wa Kenya nimengoja sana tangazo hili. Ni wangapi wamengoja tangazo hili sana? Tumengoja sana. Wakenya nina uhakika wanaotazama leo, nafikiri leo basi watakuwa na furaha. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, I want to congratulate you for the bold move you've taken. If you guys remember, there's a gentleman called Mahatma Gandhi. Many years ago spoke about seven social sins. Mojawapo ya dhambi za jamii alizoongea ni siasa bila kufuata kanuni. Others say politics without principles. Kenya yetu hii, kile ambacho kimetuumiza sana ni viongozi kuuliza viti, lakini moyo wao wanaangalia manufaa yao. They ask what will benefit me and not what is right for the people. That is where our tragedy as a country has been. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, I have an advantage and opportunity to work with you. I have many friends in Parliament, but they chose to invite me to this function. He's been my chair in the budget committee. I've served with him until this current government hounded him out of office. We could not believe, because some of us saw a leader in him as the chair of budget committee in Parliament. I was elected in Parliament with him the first term, so second term, so I've had other chairs before him. So I've served the budget committee for the last 9 years. Ndindi, we still remember the things he fought for as a chair budget committee. Ndindi, we still remember the things he fought for. I want to say here now that sometimes people talk about employment of teachers. It is this gentleman who is seated here today who fought for the budget of employing teachers in this country. This guy. So yes, people talk about, yes, credit goes to other offices. But I want to say here now that Ndindi Nyoro played a big role in employment of teachers and many other things we did. I remember how you vividly spoke about against securitization. Ndindi, the things he spoke here today, he's not starting to speak about them today. You have spoken about them in parliament, you've spoken about them in committees, and I know that deep inside your heart, you mean what you say. By the way, Mahatma Gandhi, Mahatma was not his original name. He was given that name by the people of India, because of his soul. The Mahatma basically means great soul. So you can imagine, because of his character, people gave him a name. I look forward, one day this country will have a leader, a president, that people will change his name, so that then we can have elected a leader who we can define his character, a character of integrity, character of service, character of accountability. My brother, we are both alumni of Kenyatta University. You did economics like myself. But this gentleman, I went ahead to do two masters in economics. He went ahead to do short courses in Harvard and other universities abroad. My brother, last year when he was finishing his second two masters in economics, I was doing his masters in strategy of public policy. And we used to compare notes. There are many things that we shared with Ndindi Nyoro. And I want to submit this evening that Kenya, if you thought Kenya does not have leaders who can make a difference, leaders who will change this country, look no further. We have one in this room. Ndindi Nyoro. Let me finish by bringing greetings of my party leader. When I was coming here, I informed my party leader that I'd be here. I've been elected twice as a member of parliament and a Wiper Patriotic Front. So I received greetings from my party leader, His Excellency, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Please receive the greetings of Dr. Kalonzo Musyoka. And he's the one who told me that you consulted him. And I want to believe that Kenya is on the right path. I subscribe to Linda Mwananchi. Yesterday, we were beaten thoroughly at Homa Bay. It was a sad day for Kenya. And I'm sure most of you watched what happened in Homa Bay. All meaning Kenyans, well-meaning Kenyans must condemn what happened in Homa Bay. We must build a country that, as my senior counsel says, that obeys the rule of law, That believes in constitutionalism, that believes that every Kenyan has a right to assemble, has a right to associate with any party. And that's why when I come here and sit close to the party leader of People's Party, it is a democratic right. I associate with the leader of Wananchi because I believe in the ideals of what the alternative government offers this country. And that's why I subscribe to the ideology of one term. One term. I want to finish by saying this. You are not alone in this fight. Those of you who are looking forward to a vision, don't look forward to a vision 2060. Don't look forward to beyond 2030. We don't need a document. We need good leaders. We need good leaders. Documents like Vision 2030, no one follows them. People do their own things. Ndindi has elaborated here. So we don't need a document. We just need good leaders, leaders of integrity, accountability, and rule of law. And this country will be transformed. Thank you. And have a nice evening.
Before I call Bishop to also say something and close with a word of prayer, I'll close with, I mentioned some counties, and I was rushing because of time, but now that my brothers have gotten a chance, let me elaborate to the great Kenyans watching us from Uasin Gishu County, from Nandi County, from Bomet, from Kericho, from Elgeyo Marakwet, from Baringo. The reason I mentioned those ones is because I know many of us as politicians, many of us retreat to our what we call home. And the reason I mentioned there is because I have been to many places across those counties. I have been to Kapkatet, I have been to Iten, I have been to Ziwa, I have been to many areas of Nandi County, I have been to Eldoret and such. And I'm saying this in all good faith. We did, and I'm addressing my brothers and sisters, my parents from there. Chamgei. Nataka niwaeleze tu kidogo kama madada zangu, kaka zangu na kama wazazi wangu. Mimi nilizunguka huko kote nimetaja, na tukakuja kwa roho moja tukasaidia, na mnajua mimi ni mtu wa heshima, tukasaidia rais ambaye amekalia sasa kwa kiti. After kufanya hiyo kazi, tulikuwa na maono ya Kenya pia, na vile viongozi wote wamesema maono ya Kenya inafanywa na watu. Nataka mnisikize ndugu zangu, kaka zangu, mjiulize, wakati tulishinda katika uchaguzi na tukaanza kazi na tukaendelea, nataka niwaache na haya. Ni kitu gani hiki Mheshimiwa Rigathi Gachagua alifanya haraka hivyo? Mlielezwa ni nini? Akatolewa kwa ofisi na madharau. Mimi nimesimama hapa, nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kama mshaisikia Ndindi Nyoro akikosea heshima kiongozi yeyote, kwa sababu hiyo siasa sio siasa naonaga ikiwa mzuri. Ningetaka mjiulize aliwaeleza nini iliendelea hapo. Mjiulize tu wenyewe. Mheshimiwa Mithika Linturi alikosa kiti chake cha ugavana kule Meru kama tunafanya kampeni, kwa sababu alijitolea kwa kufanya kazi ya kutafuta kura. Nataka mjiulize, Mithika Linturi alifanya jambo gani? Mshaisikia chochote? Jambo lingine ningetaka niwaulize kaka zangu, dada zangu, Mohamed Ali, mimi nilikawa katika kampeni kule Pwani, alishikilia sisi mpaka akakota kwa kampeni, kwa sababu kampeni ni kazi kubwa sana. Nataka mjiulize, Mohamed Ali mshaisikia amekosea yeye heshima? Mjiulize kitu gani ilifanyika. Mjiulize, Mheshimiwa Aisha Jumwa, shangazi wa taifa, akashikilia kule Kilifi mpaka akakosa kiti chake cha ugavana. Nyinyi wenyewe mjiulize, mshaiambiwa mashida yake ni gani?
I want to plead with you. Kenyans have no problem with the president. It is him who has a problem with Kenyans. Ako na shida na Wakenya wote. Wacha niendelee. Mimi nilikuja mpaka huko, na katika kampeni tulikuwa tunawaeleza nini? Stima itakuja hapa, maji itakuja pale. Nataka niwaulize, imeletwa? Jambo lingine, na ni hizo kaunti nilitaja naelezea. Last year mkaona kiongozi wenu Mheshimiwa Gideon Moi, wakati kulikuwa na uchaguzi kule Baringo, nyinyi wenyewe kaka zangu, dada zangu, mkamuona amepigwa picha wanatembea huko na suti mzuri, na mkasema, "Oh, what a good thing when brothers are working together." Nataka niwaulize kaka zangu, dada zangu, nyinyi mkiangalia yeye na Gideon Moi, nani alihujumu mwingine? Nyinyi mkiangalia maneno waliongea kwa pamoja, nani hakutimiza upande wake? Sasa mimi nataka niwaeleze kama kaka zangu, dada zangu, kuna mambo najua na nitakuja kuwaeleza, because we will not allow any part of Kenya to be used as a human shield by any politician. It is very, very clear. Kama Wakenya wangekuwa na shida na yeye, hawangempea kura. Yeye ndiye ako na shida na Wakenya. Mambo Wakenya waliambiliwa hakuna. Nyinyi wenyewe mkaambiwa, oh, mtakuja mnakuja kuniona hapa kwa boma. Sitataja, mnaijua. Na ile ingine boma ingine. Niwaulize, mnaonaga watu kwa hizo boma? Mimi nataka niwaeleze, Kenya ikikombolewa na Kenya ikiendelea mbele inasaidia Wakenya wote. Let us not get used by leaders. Wakati mambo yao imefeli ya kutekeleza, wanajificha nyumbani. Na ndio maana mimi nitakuja hapo. Yule kijana wenu alizunguka Kenya, ndiye huyu bado kijana wenu sasa. Na nitakuja huko niwaeleze kinagaubaga, because I want all of you tushikane mkono na Wakenya wengine wote. Mtu akifeli ni yeye amefeli. Kenya ikienda mbele, sisi wote tunaenda mbele, na ndio maana nilikuwa nimetaja hizo counties kwa sababu najua sisi kama viongozi tunajua hiyo mbinu ya kujificha jificha na kujificha jificha na wale wanatoka karibu na kwenye tunatoka. We want a country that has no place for bigotry and negative ethnicity. We want a united Kenya. The problems we are having, zingine sikufafanua sana kwa sababu ya muda. They require a country that is united and pulling in one direction. Na hayo mengi, mimi nataka niwashukuru sana Wakenya, na nataka niwatolee kofia kwa kutusikiza, na niseme pole, nilikuwa naongea sana, saa zingine mnaona ni kama hasira, ni kwa sababu kwa ukweli niko na hasira kwa moyo wangu. And I know for sure, as leaders, if we do the right thing, our country is so blessed to serve all of us. So nawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki. Na sasa ningetaka niite Bishop hapa tena aseme machache tu na atuombee, tufunge, alafu sasa ndio tupate muda wa kwenda nyumbani. Thank you.